Samahani, samahani kaka, ndugu yangu, bila shaka wewe ni mtumishi wa Mungu eh?
Ndio.
Basi ninahitaji kutubu, ninaomba msaada wa maombi na kama wewe ni mchungaji au kama wewe sio mchungaji, nipeleke kwa mchungaji kaka, nisaidie, au nifikishe tu kanisani mchungaji aweze kuniombea. Nahitaji kutubu, mimi ni mwenye dhambi na nisipotubu nitakufa. Niko chini ya miguu yako, tafadhali. Nahitaji kutubu, nahitaji kumrudia Mungu.
Mwanji.
Kumbe unanijua eh?
Wewe si ni Mwanji?
Ndio mimi Mwanji, nisaidie kaka, nitubu tu dhambi zangu, nisaidie, nisaidie maombi.
Hongera sana kwa kubadilika.
Asante sana.
Yaani umefanya kitu kizuri sana na saizi umekuwa kijana mzuri na umekubali kufanya huu uamuzi, umewafurahisha wanakijiji wote, na licha ya wanakijiji, hata Mungu pia amefurahi kwa wewe kubadilika. Na sasa hivi unaweza ukapeleka posa kwa nyumba ya mtu akakubali kukupa mtoto kwa sababu ameona umebadilika.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunipa hatua hii ya kuweza kuokoka na kumwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa sababu ninaamini hata jamii iliyonizunguka imefurahia, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye ni mchafu kiasi kikubwa sana, na ndio maana nikatafuta kitabu ambacho aliandika mtumishi wa Mungu anaitwa Fred Masabo, ambaye kwa sasa hivi ni bishop wa makanisa ya Lenafe. Ameandika kitabu kinasema kutambua kusudi lako duniani ni nini. Kwa hiyo kwa leo ninaamini kwamba hili ndilo kusudi ambalo Mungu ameniwekea hai mpaka leo.